Moja kwa moja kutoka katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Kisenga hapa LAPF. Hii ni Central Corridor. Mtazamaji, tunakuletea kile ambacho kimejiri katika mkutano huu wa wadau wa usafirishaji kutoka serikalini kupitia taasisi zake pamoja na zile za sekta binafsi. Mkutano huu hufanyika kila mwaka kwa lengo la kuangalia changamoto na mafanikio ili kupata njia nzuri ya kusonga mbele. Mkutano huu umefadhiliwa na taasisi ya ushoroba wa kati Central Corridor ambayo imewakilishwa na mtendaji mkuu wake Advocate Frolio Kanju, ambaye katika hotuba yake fupi ameomba ushirikiano kutoka kwa wadau wote ikiwemo wizara ili kuweza kufikia malengo na mafanikio ya usafirishaji kupitia ushoroba wa kati.
We would like to also appreciate the well done job of our donors, the development partners, and for us at Central Corridor Secretariat, this is the good opportunity to congratulate them for their support, the transport sector, but also for us, this is the good moment to advocate to them to increase their support. Don't to stop. Please, development partners, we need your support. Without your support, we cannot move fast. So please continue to support, but also increase your support. We need it.
Mgeni rasmi hapa ni Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, ambaye anasema mpango uliopo kwa sasa ni kuhakikisha sekta binafsi zinaingizwa moja kwa moja katika ujenzi wa miundombinu hapa nchini, hasa usafirishaji, ambapo kwa sasa wanaanza na ujenzi wa barabara ya mwendokasi yenye urefu wa kilomita 210 kutoka Kibaha hadi Morogoro.
Mnajua nchi yetu ni kubwa. Wakati umefika sasa sekta binafsi nayo ishiriki kwenye ujenzi wa miundombinu, hasa miundombinu ya barabara, hasa miundombinu ya reli na maeneo mengine. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akitembea maeneo mengi duniani kuitangaza nchi hii. Lengo lake kubwa ni kuikaribisha sekta binafsi ishiriki kwenye miundombinu katika nchi yetu. Na bahati nzuri sana kwenye wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi tumetangaza barabara ambayo tutaijenga sasa kwa kushirikiana na private sector kutoka Dar es Salaam Chalinze mpaka Morogoro yenye urefu wa kilomita 215.
Mtazamaji, kumbuka mkutano huu hufanyika kila mwaka ukiwa na lengo la kuangalia changamoto na mafanikio, lakini hasa kupitia miundombinu ya usafirishaji wa reli, barabara na bandari, kwani nchi nyingi za ushoroba wa kati.